Unapozungumzia umoja, pasi na shaka wahenga watakwambia ndiyo njia kuu ya kuleta nguvu, maendeleo na ustaarabu. Hilo linajidhihirisha kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo nchi wanachama waliweka tofauti zao pembeni na kuchagua kuungana kwenye nyanja mbalimbali za kimaisha kama vile uchumi na utamaduni. Mnamo tarehe 30 Novemba ya mwaka 1999 huko Arusha, kaskazini mwa Tanzania, Marais Yoweri Museveni wa Uganda, Daniel Arap Moi wa Kenya na Benjamin William Mkapa wa Tanzania walitia saini mkataba wa kuanzishwa tena kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lengo likiwa ni kuimarisha mtangamano wa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mkataba huo uliridhiwa na nchi zote tatu za Tanzania, Kenya na Uganda na ulianza rasmi kutumika Julai 7 mwaka 2000. Jumuiya hii ya Afrika Mashariki inazidi kukua kila uchao kwa kupanua mipaka yake, kwani ilianza na nchi za Tanzania, Kenya na Uganda na baadaye nchi nyingine tano za Rwanda, Burundi, Sudani Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Somalia, na hivyo kufanya jumla ya wanachama kufikia 8 zikiwa na idadi ya watu wanaozidi milioni 300.
Ee Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe
Mwaka huu wa 2024, Jumuiya ya Afrika Mashariki imetimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1999 na kuanza kazi rasmi mwaka 2000. Tarehe 29 Novemba mwaka huu, Tanzania iliandaa jukwaa la kumbukizi ya miaka 25 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuhudhuriwa na wakuu wa nchi wanachama. Mwenyeji wa mkutano huo, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kusisitiza juu ya matumizi ya nishati safi ndani ya nchi wanachama.
Basi angalau ikifika mwaka 2030 Waafrika 300 milioni wawe wamefikiwa na umeme. Na kwa hiyo tutakuwa tumepunguza gap kutoka 700, 300 wakipata umeme tutahangaika na wale 400 waliobakia.
Ikumbukwe kwamba Jumuiya ya Mwanzo ya Afrika Mashariki ilianzishwa tarehe 3 Juni mwaka 1967 chini ya waasisi wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, Jomo Kenyatta na Milton Obote wa Uganda. Lakini jumuiya hiyo ilivunjika mwaka 1977 kwa sababu mbalimbali na ndipo mwaka 2000 ikarejeshwa tena na Rais Mkapa wa Tanzania, Rais Moi wa Kenya na Rais Museveni wa Uganda. Katika kumbukizi hii ya miaka 25, mmoja wa waasisi wa jumuiya hii, Rais Yoweri Museveni wa Uganda, amepongeza maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kutaja baadhi ya changamoto zinazoikumba.
We are here to celebrate the 25 years of the revived East African Community. This is good, and I congratulate the East Africans for achieving this. However, I propose that we also celebrate the more than 1,000 years of trade connectedness of this area.
Vilevile, Rais William Ruto wa Kenya amepokea kijiti cha wenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kwa Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir. Pia Rais Ruto amesisitiza amani na utulivu kama njia pekee ya kuleta maendeleo.
And that is why it is and must be our collective effort to keep our region peaceful and to invest in the security and stability of our region.
Wengine waliozungumza ni pamoja na Rais wa Sudani ya Kusini Salva Kiir, Rais wa Somalia Sheikh Mohamud na viongozi wengine. Mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Rais wa Kenya William Ruto amemwomba Rais Samia kuendeleza muungano wa Tanganyika na Zanzibar ufike mpaka Kenya, Uganda na kwingine. Ukamilifu wa miaka 25 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kipindi cha kutathmini takwimu za miongo miwili ya mtangamano katika uchumi endelevu, uchumi ambao unatoa fursa kwa raia zaidi ya milioni 200 kutoka nchi wanachama kufanya biashara pasipo na vikwazo katika soko huria. Ni kipindi cha kusherehekea ongezeko la nchi wanachama, Kutoka kuwa na jumuiya yenye nchi tatu hadi kufikia nchi 8 sasa. Ni wakati mwafaka wa kutazama mafanikio ya viongozi wa jumuiya hii katika kuwaunganisha raia kutoka nchi wanachama kwa kutumia lugha adhimu ya Kiafrika, lugha ya Kiswahili. Mungu ibariki Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mungu ibariki Afrika. Mimi ni Yohana Kipura.